Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, na kusieni kumwogopa Allah kama vile ambavyo nastahiki kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Thumma alamu ayuha sadatu al-aizza, kisha tambueni enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ma zilna natadarraju an ashhuri al-hurum, bado tupo katika kukanyaga hatua baada hatua katika miezi iliyo mitukufu mno. Faha nahnu al-yawma fi hadha al-maqam, basi leo sisi katika kisimamo kifupi hiki cha khutba mbili, hadithuna, mazungumzo yetu leo, an fadli al-ashri al-awwali, kuhusiana na utukufu na ubora wa kumi la mwanzo min Dhilhijja, katika mwezi wa mfungo tatu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, innal ashra al-awwal min Dhilhijja, hakika kumi la mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu, min mawasimi taa wal ibada, tena ni katika misimu muhimu mno, mawasimi alkhairat, katika misimu ya kheri, wa taati alazima, na taa iliyo kubwa na tukufu. Katika masiku haya ni masiku bora mno, allati, masiku ambayo Faddalaha Allahu ta'ala, ameyatukuza Allah masiku haya, ala sairi ayamil am, juu ya masiku yote ya mwaka mzima. Masiku haya yako matukufu mno. Faqad rawa al-Bukhari rahimahullah, amepokea Imamu Bukhari Allah mrehemu, hadithan, hadithi moja miongoni mwa hadithi nyingi, an ayami al-ashri, zinazohusiana na utukufu wa masiku 10 min Dhilhijja, yanayopatikana ndani ya mwezi wa mfungo tatu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, ma min ayami, hakuna kutokana na masiku aliyoyaumba Allah, al-amalu salihu fiha, ikawa tendo jema ndani ya masiku hayo, aabu ila Allahi, inapendeza zaidi, yanapendeza zaidi, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya ya mwezi wa mfungo tatu 10 la mwanzo. Masahaba iliwapasa muulize Mtume jambo jingine kubwa mno, wapate angalau dira. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, walal jihadu fi sabilillah, yani hata ibada ya jihadi, mtu ametoka kwa ajili ya kwenda kupambana na maadui wa Kiislamu, litakuna kalimatullahi al-ulya, iwe dini ya Allah iko juu zaidi, wa kalimata alladhina kafaru sufla, na msimamo na itikadi ya makafiri iwe chini. Hata yule wala aljihada fi sabilillah, hata anayetoka katika njia ya Allah kwenda kuua kwa ajili ya Allah au kuuawa kwa ajili ya Allah, na kule imma dhafru wa imma shahada, ni mtu kufanikiwa, waumini kufanikiwa na dini isonge mbele, au kufa kifo ambacho cha ushahidi. Allah anawashuhudia kwamba wao wamekufa juu ya kuitetea dini yake. Imma dhafru wa imma shahada. Wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi inayofanywa katika miezi mengine isiyokuwa ndani ya kipindi hiki, pia amali njema zinazotendwa ndani ya kipindi hicho zitachukua utukufu zaidi. Qala, Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah vile vile itakuwa iko chini kidogo kuliko thawabu anazozipata mtu ambaye anafanya matendo mema katika msimu huu. Illa rajulun, labda kuna mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka kwenda jihadi yeye nafsi yake na mali yake, ile kuandaa vita, silaha, mnyama, akaondoka yeye na mali yake, lakini walam yarja min dhalika bishaiin, hakikurudi kutokana na mambo hayo chochote. Hakurudi yeye wala haikurudi mali yake, mnyama wake wala silaha yake. Labda huyu inawezekana akawa yeye utukufu wake ni mkubwa zaidi. Hadithi rawahu al-Bukhari. Ayuha almuslimun, enyi Waislam, inna fadla al-ashri min dhil-hijja, hakika ubora na utukufu wa kumi la mwanzo kutendea ibada amali njema ndani ya mfungo tatu, fadlun la yusafu wala yuqaddaru bithamanin, ina ubora, masiku yana ubora, ubora ambao hauwezi kukadiriwa kwa thamani ya aina yoyote, wala hauwezi kusifiwa, hayawezi kusifiwa masiku haya na chochote kile. Wa fadlu al-ashri min dhil-hijja, na ubora wa kumi la mwanzo katika mwezi huu, jaa umurun, kathiratun, yamekuja mambo mengi yanaonyesha kwamba usiku huu au masiku haya ni bora zaidi kuliko masiku yote aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanyia amali njema. Jambo la kwanza, sababu ya kupanda chati masiku haya, anna Allah Ta'ala, kwamba hakika ya Allah aliyetukuka, aksama biha, ameapia masiku haya, wal iqsami bishai'i, na kuapia Allah anapokiapia kitu, dalilun, inakuwa ni dalili tosha, ala juu ahmiyatihi, umuhimu wa kitu hicho, wa idhami naf'ihi, na ukubwa wa manufaa ya kile kitu Allah anapokiapia kitu. Qala ta'ala, kasema Allah, walfajri, naapa kwa nyakati hizi za alfajri, wa layali na ashri, na masiku 10 haya. Hiki ni kiapo cha Allah, ameapia masiku haya. Qala Ibn Abbasi wa Mujahidun wa ghairuhum, amesema Ibn Abbasi na wafasiri mbalimbali kina Mujahid wanasema hiya, masiku hayo yaliyoapiwa hakuna mengine isipokuwa ashru Dhulhijja, ni masiku 10 ya mfungo tatu, yale ya mwanzo yale kabla kufika siku ya Idi. Haya ndo masiku ambayo yanaapiwa na kujumuishwa kwamba masiku 10 ni kwa sababu haya masiku yanapatikana ndani ya kipindi hiki. Hakuna maana na ile siku ya Idi labda mtu aweze kufunga au kadhalaa, kwa sababu masiku kuanzia 1 mpaka 9 haya ni masiku makubwa mno kufanya ibada mja. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, jambo jingine lilofanya kwamba masiku haya matukufu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, shahida, ameshuhudia, bi annaha, kwamba masiku haya afdalu ayami ad-dunya, ni masiku bora zaidi katika masiku ya duniani. Pako mahala hata yale masiku ya Ramadhani ukilinganisha na masiku haya, kwa hadithi tuliyoisoma, inawezekana masiku yale ya Ramadhani hasa yasiyo 10 la mwisho, basi yanapitwa kutokana na masiku haya kwa kutendea ibada mja, amali njema zinapendeza mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda usiku wa 10 la mwisho katika masiku ambayo ndani yake yurja Lailatul Qadr, inatarajiwa usiku wenye cheo. Mchana wa masiku haya ya Dhulhijja 10 la mwanzo yana utukufu. Ama masiku ya Ramadhani hasa 10 la mwisho, haya hayaingiliwi utukufu wake mkubwa zaidi. Ayuha almuslimuna alkiram, enyi Waislamu watukufu, jambo la tatu lilofanya masiku haya matukufu, anna fiha, ndani yake yaumu Arafa, kuna siku ya Arafa. Mahujaji wanapata fursa ya kukutana mahala na kukumbuka yale ambayo mtume wao aliacha katika sunan na manasiki mbalimbali pale. Lakini Muislamu katika uwanja wa Arafa hujifunza ule umoja, lakini vile vile hukumbuka siku ambayo viumbe watafufuliwa wakiwa na yumfo mmoja tu, wakiwa katika hali moja tu, hakuna mtawala wala mtawaliwa, wote wamekaa mbele ya Allah. Tena wamekuwa ni watumwa wanaokaguliwa kidogo kidogo, vipi wamefanya katika utumishi waliopewa na Mola wao. Hakuna waziri wala mfalme wala raisi, wote wako kitu kimoja. Jambo lile huwafanya wakumbuke kidogo. Lakini si hayo tu, pako mahala mumin analala mahala ambapo hajapatapo kulala katika ardhi, hajazoea yeye na vitanda vyake vya Dodoma tu Bangkok, lakini leo analala akiwa amesalimu amri katika viwanja mbalimbali katika manasiki al-hajj. Kwa hivyo siku hii au miezi ya wiki hizi zinapata utukufu kwa sababu ndani yake kuna Arafa.
Wa huwa al-yawmul mashhud, na siku hiyo imeshuhudiwa kwa utukufu. Alladhi akmala Allahu fihi, siku ya Arafa ndani yake Allah amekamilisha ndani yake adina, dini yake, wasiyamuhu, na kuifunga siku ya Arafa. Yukaffiru athama sanataini, inafutilia mbali madhambi ya miaka miwili, kuonyesha utukufu wa siku ya Arafa. Vile vile pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni siku ya Ijumaa kama leo, wakati wako kwenye viwanja vya Arafa, Allah kupitia Jibril anamshushia aya inaonyesha sasa dini imekamilika, imekuwa strong. Anamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo ewe Muhammad nimekamilisha kwa ajili yenu mfumo wenu wa maisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiliza juu yenu waumini neema zangu. Waraditu, na nimeridhia na nitaendelea kuridhia, lakum, kwenu nyinyi, alislama, hii dini iliyokamilisha Uislamu iwe ndiyo dina, ndio dini yenu hii. Muwe na itikadi ya Kiislamu, muwe na akhlaki za Kiislamu, muwe na mavazi ya Kiislamu, muwe na kila kitu cha Kiislamu. Waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu iwe ndio mfumo wenu wa maisha. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, wafihi, na ndani ya kumi hili aidan vile vile kuna yaumun naar, siku ya kuchinja, alladhi huwa a'dhamu ayami as-sana, ambayo hiyo ni tukufu katika masiku ya mwaka mzima, ala al-itlaq, kwa ujumla wake. Wa huwa yaumul ajil akbar, na hii ndio inaitwa hija kubwa, alladhi, ambayo yajtamiu fihi min at-taati wal ibadat, hukusanyika ndani yake masala ya utiifu wa viumbe wa Islam na ibada pamoja, taat wa ibadat. Ma la yajtamiu fi ghairihi, katika hali ambayo haikutani taat na ibadat kwa wakati mmoja isiyokuwa katika wakati huu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ma yustahabu fi hadhihi al-ayyam, mambo yaliyo bora zaidi ambayo ni sunna kufanywa katika masiku haya. Kwa ujumla mambo yote katika a'malu saliha yanatakiwa yakithirishwe mno, lakini hasa at-takbir wat-tahlil wat-tahmid, wa hadhihi sunnatun mahjura, na hii ni sunna iliyopotea iliyohamwa, yani at-takbir wat-tahlil wat-tahmid. Masiku haya ni katika sunna, zimekuja riwaya mbalimbali kuelezea hivyo. Kwa hivyo mtu anatakiwa amkabiri Allah. Maswahaba wakifanya hivyo, kike kiume, hadi misikitini, ila kila mmoja anatamka kivyake, haiwi kwa sauti moja, katika vipando, katika kazi za kawaida, na wanawake vile vile, ila wao hanyanyui sana na sauti zao. Lakini naam, aseme mtu Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa fiha, na ndani ya siku hizi kuna kitu kinaitwa udhiya. Udhiya, kuchinja ni sunna kuchinja, naam, Ni jambo kubwa ambalo sasa hivi na vile vile inapotea, ila wapo baadhi ya watu wanazinduliwa, wanazinduka, wanachinja vichinjwa vya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, taqarruban ila Allah. Na hilo ni jambo zuri na linatakiwa watu wauisha suna hii ya kuchinja kwa kila mwenye uwezo. Shurutuha, masharti ya kuchinja, an takuna min bahimatil an'am. Jambo la kwanza iwe ni katika bahimatul an'am. Maana yake nini? Maana yake ima ngamia au ng'ombe au kondoo au mbuzi. Lakini vile vile bahimatul an'am, hiyo ni ya kwanza. Antablugha as-sinna, au amefikia umri almu'tabara, wenye kuzingatiwa sharia, kisheria. Haitalazimika kama zilivyo ibada nyingine mtu akajifanyia bila miongozo. Kwa mfano fidhani, kwa kondoo 6 ashhurin, awe amefikia miezi 6. Wa fil mazi, na kwa mbuzi iwe sana ni mwaka. Wa fil baqari, na kwa ng'ombe iwe sanatani, miaka 2. Lakini jengine katika masharti, antakuna salima min aluyubi, awe amesalimika kutokana na mapungufu, zile aibu aibu kama vile chongo, kiguru, ana maradhi ngozi yake. Haya yote ina uyub almania, zinazozuiliwa katika sheria kutekeleza mtu udhiya kupitia mnyama kama huu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, haya ndiyo baadhi ya mambo yanayopatikana ndani ya kipindi hiki ambayo Muislamu aazimie. Bahati mbaya, tena bahati mbaya sana, misimu kama hii watu hawaogopi kumuudhi Allah, hawaogopi kuzini, hawaogopi kunywa pombe, hawaogopi kukata nyikoo na ujamaa. Na katika mambo ya kuazimiwa, enyi Waislamu, katika msimu huu pamoja na mengine ni kule udhurul masjidi mubakiran, ni mtu kuhudhuria msikitini mapema bwana, akusudie maksudi kabisa kufika, muadhini anaadhini awe ndani. Na kama hilo limemshinda, angalau imamu anasema Allahu Akbar, yeye awe nyuma. Ni mambo ya kuazimiwa, ni mambo ya kheri. Al-amalu salihu fihi aabu ila Allah, inapendeza zaidi matendo mema anaofanya mja, afanye silatu raim, awatembelee jamaa zake, awafariji wagonjwa, afanye ziara za makaburi, kwenda kuwaombea waliokwisha kulala. Wa hadhihi sunnatun mahjuratun aidha, na hii ni sunna ya Mtume iliyohamwa. Jamani, sisi tulio hai tunasahau waliokufa, si kwa dua za ghaibu wala kutembelea makaburi yao, maeneo waliolazwa. Bwana, mama zetu wamelala kwenye makaburi, baba zetu wamelala kwenye makaburi, mababu zetu na marafiki wengine ni katika wanadawa wenzetu, wengine ni walimu wetu. Wallahi tumewasahau. Wanahitajia mno dua zetu. Maiti akiwa kabrini anapata nufaa, manufaa makubwa kwa dua wanazomwombea ali ainam. Na kule mahala sio mchezo, Mtume kakusemea kule, anasema inna hadhihi albuyut, e jamani nyinyi, anawapa ishara, yuko pale chini ya kabri baada ya madfan, baada ya mazishi tu, nyumba hizi mamluatun binnar wal fitan, imejaa moto humu ndani jamani. Lakini inna istighfarakum, hakika kuwatakia kwenu istighfari maiti, basi Allah anawafarija, anawapa faraja humu. Mtume jambo hili hakuliacha. Kama kuna sunna Mtume ambayo ameshikamana nayo mpaka mwisho wa maisha yake, wallahi miongoni mwa hizo ni kwenda kutembelea makaburi. Leo hii miaka 3 iliyopita pengine umemzika baba yako, wallahi kaburi lake hulijui liko wapi. Miaka 3 tu hulijui liko wapi. Limadha kullu hadha, kwa nini yote hayo? Kwa sababu wewe huwi mwenye kulitembelea na kumwombea. Atansa, unasahau Anna man mata, kwamba aliyekufa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, inqata amalu illa min thalath, ila mambo matatu tu, na moja miongoni mwa hayo ili anufaike maiti aliyeko kabrini, duaul ibni liabihi, ni dua ya mtoto kwa baba yake. Alwaladu salihu yad'u lah. Ayuha almustami'una alkiram, Mtume wakati mwingine alikuwa akilala akikumbuka adhabu za kabrini, usingizi unamruka, ananyanyuka mzima mzima, anakwenda Baqi kwenda kuwaombea dua mayit. Na wengi wanatarajiwa kheri, lakini haimpi fursa Mtume kumaliza usingizi wake, ela akaombea dua usiku mchana. Mtume akiwaombea dua maiti, anakwenda kufanya ziara za makaburi. Hii ni miongoni mwa sunna tena kubwa mno. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكلنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تعول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على محمد ما اختلف الليل والنهار، وصل على محمد وعلى جميع المهاجرين والأنصار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.